Yeah, bwana mrembo mrimbwende Hamisa Mobetto anazidi kutake headlines katika mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti, lakini pia hata medias tofauti tofauti, mara baada ya kuhusishwa ama Harmonize kutaja akiwa stejini kule Arusha Chuga akiwa na perform katika show yake, moja kati ya show kubwa sana, na kutangaza kuwa anampenda sana, yani amesema I love you Mobetto. Ni moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kuwafanya watu kukua attention sana, na watu wengi wamekuwa wakitamani kuona hii couple labda itokee siku moja kuwaona wakiwa wako pamoja na vitu kama hivyo. Na mara baada ya sekeseke hilo kutokea, basi masuala yakawa mengi, watu wakijaribu kumuuliza Harmonize, lakini pia watu wakijaribu kumuuliza Mobetto, na kupitia moja kati ya kituo cha habari cha Times, Hamisa Mobetto alipokuwa akifanya mahojiano pale aliulizwa bwana, kama ambavyo wanafahamu wanahabari mambo zao, atakuzungusha atakuzungusha, atakuweka kwenye leli. Mobetto naye akaulizwa kuhusiana na hiki, naye akasema kuhusu Harmonize si haba, ni mwanaume mzuri, ana umbo zuri, lakini pia yote kwa yote ana kipaji kikubwa, lakini pia ana pesa, yani ana mkwanja mrefu. Na kama yeye ambavyo amesema, mimi nimezaa na wanaume wawili wote mastaa, lakini wote wana pesa, matajiri. Akimzungumzia Majizo, lakini pia akamzungumzia Diamond Platnumz. Lakini pia akasema alikuwa pia na mahusiano na mchizi kutoka nje au vipi. Lakini pia hata Harmonize naye amesema si kwamba ni mbaya, ni mzuri, lakini kubwa zaidi kama ana pesa basi hana noma na yeye, kwa sababu anakwambia sasa hivi watu wanaangalia maokoto, na ameona status yake ya nyuma kwamba hana mkono mfupi, wenyewe anakwambia hana mkono wa birika, yani ana ni mtoaji, alitoa marenji manini manini, vitu kama hivyo. So anasema si mtu mbaya, japokuwa yeye ana ushikaji tu na Harmonize kwa sasa hivi, wako tu wanazungumza kawaida, lakini alipoulizwa kuhusiana na mahusiano akasema Harmonize si mtu mbaya, kwa hivyo kama itatokea, kama imepangwa kutokea basi itatokea, na kama haijapangwa kutokea basi haitatokea. Na watu wakazidi kutiririka makomenti yao huko bwana, basi mkubalie Konde, mkubalie Konde, lelelele, na ikiwezekana mzalie lele. Basi kilichokuwa kinaendelea pale ni vicheko tu mara baada ya kusikika kwa comments kama hizo na vitu kama hivyo. Lakini inaonekana Hamisa hajakunja bwana kuhusishwa na Konde au vipi, na ameonekana kama vile kubrace na kusema kwamba Harmonize ni moja kati ya watu poa ambao pia hata ni kama washikaji zake pia ambao pia ana appreciate kazi na vitu kama hivyo. So kwa hili Hamisa anaonekana hajamind wala hajafanya nini. Nikaona si mbaya kuja kushare na wewe, alafu uje kutuambie, je, wawili hawa wakiwa pamoja wataendana ama watashindwana? Tiririka kwenye comment section hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.